Wasife moyo kwenye mpira, hivi ni vitu vya kawaida.
Wasife nini?
Wasife moyo kwenye mpira, ni vitu vya kawaida. Mimi hapa nataka nipige songi moja ambalo ni kali sana kwa ajili ya kuwa motivate mashabiki wa Simba. Oya wanangu wa Simba, leo tupo pamoja. Oya imba basi. Oya wanangu wa Simba, leo tuko pamoja. Injinia Hersi tunakukubali, hauna baya. E bwana.
Hebu zungumzia mchezo wa leo dakika 90 kiufundi ulivyoziona.
Mimi cha kwanza kabisa lazima nipeleke credit kwa viongozi wa klabu ya Simba, lazima nipeleke credit kwa benchi la ufundi la klabu ya Simba. Limecheza vizuri, sabu nzuri. Ni bahati mbaya, nisikilize, ni bahati mbaya,
Credit gani sana?
nisikilize jamani.
Azungumzi mpira bwana.
Jamani, sisi tunazungumza mpira, kufungwa
Hatugombani,
Unawapa credit ya nini?
hatugombani.
hatugombani, lakini hatugombani.
Anawapa credit ya nini? Hebu mfukuze shabiki wa Yanga, anaongea nini?
Ameangalia mpira dakika 90 na yeye yupo hapa anaelezea yeye alichokiona.
Sasa anatumaje credit?
Tuambie dakika 90 kiufundi.
Credit za nini?
Yaani ukitoa ile mistake ya goli, ukitoa mistake ya nini ya goli, lakini ukiangalia kwa namna current performance ya klabu ya Simba jinsi alivyocheza, wamecheza mpira mzuri na sisi mashabiki wa Yanga tumefurahi. Ni kwa bahati mbaya matokeo wamefanya ni wamekosa, lakini sisi
Mashabiki wa Simba tuendelee.
Naomba nitume salamu. Naomba nitume salamu kwanza.
Naomba nimsaidie mwananchi mwenzangu.
Naomba nitume salamu.
Ndio, hatugombani, hatugombani.
Ngoja ngoja. Naomba nitume salamu. Viongozi wa Simba, Simba haina kocha. Viongozi wa Simba, Simba haina kocha. Kocha hawezi kucheza na viungo watano mechi ambayo ni ya nyumbani. Unaweza kucheza na striker, unaweka watu wenyewe wafupi wote mbele pale. Budo mfupi, Maema mfupi, wanarukaruka, hamna mtu wa kusukuma mabeki, hamna chochote cha kuwatisha mabeki. Ni Rwanda wanacheza mpira uwanja wanavyotaka mpira. Wanamiliki wanavyotaka mpira. Lakini mwisho wa siku kocha hatuna. Huwezi mtoa kiungo namba 6 ambaye alibaki mwenyewe Alassane Kante, wanatokea Mukwala double striker wa nini tena? Timu ishapoteza dakika 82, weka unabadilisha nini tena? Kocha hana mbinu.
Timu kubwa kuliko kocha.
Kwa zile sababu ambazo walizifanya kumbinu, unadhani ilibidi iweje?
Ilibidi iweje sababu ipi? Kama sababu ya kumtoa Morris ile ni sababu ile. Si kocha hana akili yule. Morris ni kumtoa uwanjani mtu katoka Ulaya na kuja kucheza mpira Bongo na mtoa kwa wapumbavu wale wanaingia Chasambi mtoto wa Morogoro. Katoka Ndondo Cup Morogoro kuja kutokea nani unamtoa Morris?
Kacheza mechi gani tangu ligi imeanza Chasambi?
Chasambi leo ameingia akichukua ile nafasi kipindi cha pili. Unadhani zile nafasi alizokuwa anazitengeneza na ile shoot aliyopiga
Haja create chance yoyote. Hamna chance yoyote Chasambi ame create.
shoot off target?
Haja create. Start shoot off target sio nafasi. Nafasi ni apige pasi ya goli au ambayo imesababisha on target, hiyo ndo nafasi. Yaani ame create nini? Hamna alicho create. Viungo wa Simba haja create chochote, viungo watano wanne ambao haja create chance yoyote hamna.
Elie Mpanzu, nafasi mbili ambazo alizikosa zile unazungumzia.
Haja create chochote. Wewe sio Mpanzu, wamemloga wewe. Sio Mpanzu ukosa nafasi ile na kipa bwana, wamemloga wewe. Sio Mpanzu wewe.
Pasi kutoka kwa Morris.
Utakuwa uliona vibaya, wewe sio Mpanzu. Pasi kutoka kwa Morris, Morris ni fundi, unamjua mwalimu wa mpira wewe. Amekuja Bongo kutufundisha hichi nini kinatakiwa kichezwe. Anautaka mpira, mpira unamtaka yeye. Mpira unamheshimu Morris kwa sababu ni mchezaji mkubwa.
Kwa kutoka kwa Morris kulileta mabadiliko kwa kikosi cha Simba.
Mimi naomba wakala aliyemleta Morris Abraham pale Simba angepewa hata nafasi ya waziri serikalini huko. Angepewa hata waziri serikalini. Wakala aliyemleta Morris Abraham pale Simba angepewa waziri. Tungefurahi sana wana Simba. Yule ni mtu, kaka yule ni mtu.
Huu ni mchezo wa kwanza lakini kwa ninyi Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi.
Sawa, tumepoteza mchezo wa kwanza nyumbani.
Bado kuna mechi nyingine ambazo zimebaki. Kwa mfano nyumbani zimebaki mechi mbili. Hizi unadhani ni kipi ambacho inabidi kifanyike au ujumbe wako?
Viongozi wasipombadilisha kocha au kocha asipobadilisha mbinu, hamna kinachofanyika kwenye michuano ya klabu bingwa.
Kwa ni vitu vipi ambavyo vinapaswa kufanyika?
Viongozi wakae na kocha chini, kocha aangalie jinsi ya kutengeneza timu upya, atafute mbinu mpya. Huwezi cheza na viungo watano nyumbani kwako. Hauna striker, striker wote watatu ambao ni hatari wamekaa nje. Hata nafasi inacreatiwa kwa nani? Hiyo chance inacreatiwa wapi?
Hakuna timu inayocheza bila striker duniani.
Haipo. Hamna timu inaweza kucheza bila striker duniani, haipo. Alikuwepo Man City tu. Na leo Man City na striker. Haaland yule pale Man City. Guardiola alijaribu kucheza bila striker lakini alimpata Haaland. Hadi leo hamna timu ambayo ina striker duniani. Kama ipo nitajie wewe. Haipo. Kama ipo nitajie mwandishi wa habari hiyo timu. Haipo.
Haya ni maoni ya mashabiki wa Simba ambao wametoka kutazama mpira wa kwanza. Ndio